Ya habari, nataka nikuelekeze jinsi gani ya kufanya color grade video yako, hasa video za gospel au mwimbaji binafsi, iwe gospel ni sawa tu. Okay, kitu cha kwanza nilipofungua Adobe yangu Premiere nikatupia clip yangu hapa. Nitachukua clip yangu nitainyanyua, nitatupia hapa ili jitengeneze sequence. Ya hiyo hapo clip yangu tayari. Okay, nikishatupia hapo, kitu cha pili ili nitengeneze color grade hii clip yangu. Hapo kama unavyoona clip yangu imeshutiwa kwenye majani, yani nyuma kuna background ya miti pamoja na majani ya kijani. Sasa mimi kitu kikubwa ili nifanye color grade, nacheza na background mbili, nacheza na sehemu mbili, part mbili tu, yani background ambayo imebeba video na pia na ngozi ya mtu. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa mimi nitakuja kucheza na hii background ambayo ina kijani na pia nitakuja kucheza na ngozi ya mtu. Kwa hiyo ili nibadilishe background, kitu cha kwanza nitakuja hapa kwenye aka kamshale, nitabinya kama ulivyoona, nitaenda hapa kwenye effects, itatokea hivyo. Nitaenda hapa kwenye kisanduku changu hiki cha kutafuta plug zangu ambayo ni Adobe zote zipo hii hadi kufika hapa, yani Adobe zote zipo ili kupata hizi plug. Nitatumia plug za humu humu za kwenye Adobe, sitatumia plugin za nje. Okay, nitaenda kwenye kusearch hapo, nitaandika Lumetri cha nafasi Lumetri color, hiyo hapo imetokea. Hii ipo kwenye Adobe, ni plug ambayo ipo kwenye program kabisa, wala sio ya kuweka, sio ya kuinstall, yani kuinstall tu Adobe na kuwepo hii plug. Kwa nitaichukua nitaitupia hapa kwenye clip yangu. Nikishaitupia hivyo, kama ulivyoona hapa imekuja kutokea huku. Umeona huku juu, hakikisha ipo hapa kwenye effect controls. Umeona ipo hapo. Kwa hiyo kama ulivyoona nilivyoiweka ilikuwa kabla sijaweka ilikuwa hapa imejiweka alama ya njano ambayo inaonyesha kabisa kwamba hamna effect, lakini nilivyoiweka effect ina maana imekaa nyekundu, ina maana clip imeshakubali kwamba kuna kitu kimeongezeka. Okay, baada ya hapo nitakuja sehemu moja inaitwa HSL secondary. Hii hapa, hii ni ya pili kutoka chini kwenye Lumetri yako, nitaibinya hapo. Kwa makini tu katika hili ninavyokuelekeza. Kisha ibinya itatokea hivi. Kisha tokea nitashusha. Baada hapo nitaangalia kitu gani ninachotaka kubadilisha kwenye video yangu. Nilisema nitabadilisha sehemu mbili, ngozi pamoja na background. Yani ngozi nitaangalia nitaiweka color gani, na pia background nitaangalia nitaweka color gani. Lakini mimi kwenye hizi sitaweka color zingine zaidi ya hizo zenyewe zilizokuwepo, lakini nitaongeza tu. Mfano hapa kuna background ambayo ina rangi ya kijani, nitaongeza kijani ing'ae zaidi. Ngozi ina rangi kama ya uledi, yani ina rangi kama nyekundu nyekundu, nitaiongeza mtu aonekane zaidi. Okay. Nisiongee sana, ngoja nikupeleke kwenye kazi yenyewe. Nitafika hapa, kitu cha kwanza kuna hivi vinukta, kuna hii red, kuna hii yellow, kuna green, kuna blue, hii ni blue bar. Umeona ziko nyingi sana, white ziko nyingi sana, lakini mimi naangalia rangi ambayo naitaka ambayo ni hii hapa green, nitaibinya. Kisha ibinya na shusha, sorry, nitashusha chini huku niangalie. Unaona? Unaona huku chini kuna hiyo hapo hiyo. Kuna hapo kaduara, lakini mimi nitashusha chini kidogo. Nitaenda hapa kwenye show mask. Nikishafanya show mask itaniletea hivyo. Kwa hiyo hapa picha yako umeiona hivyo, ukibinya show mask itabadilika picha yako, itajionyesha, itapoteza sehemu za mtu. Yani ina maana hapa ili uelewe hichi ninachotaka kukifanya, inabidi ubadilishe hapa, uende kwenye haka kasanduku hapa kwenye show mask, hapa chini kuna kasanduku. Unaenda hapa kwenye white and black. Kwa hiyo sehemu unazozibadilisha rangi yako hii ambayo rangi yako kijani ipo kwenye hii white, hii black ni sehemu ambazo hujazichagua. Sasa unaangalia ili kupeleka green yako vizuri zaidi, Unakuja hapa kwenye aka kasanduku, kwenye aka hapa kamshale, aka hapa kakati, aka hapa aka kapeni aka hapa, utabinya pap, unaiapia sasa green yako sehemu ambazo unataka ikae hiyo green yako. Baada ya hapo imeshakaa, ina maana hii sehemu nyeusi hii ni ngozi, hii ni sura ya mtu, hii huku ni nguo, umeona, na huku unaona. Lakini sasa kitu kingine, tukitoa hii mask yetu, unaona inaonyesha kabisa hili gauni sio la kijani, ila gauni la huyu mama ni la kijani huyu hapa. Kwa hiyo huyu gauni lake ni jeusi, lakini limeapia rangi ya kijani. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo kijani, utabinya hivi, tutakuja kwenye hapa, kwenye hii S hapa, tutashusha hii, tutashusha, tutashusha, tutashusha tu, tutashusha, tutashusha. Unaona inazidi kupungua tu mpaka hapa, unaona. Baada ya hapo tutashusha chini, tutaenda kwenye hizi hapa, hizi unaweza ukakuta zikawa hivi kwenye hili hii hapa refine, utabinya hivyo utaona hizi sehemu mbili, blur na denoise. Kwa hiyo hapa utaenda hapa kwenye chini hapa kwenye blur utaweka 5, kwenye denoise utaweka 10. Okay. Baada hapo hakuna haja tena kuweka maski, unatoa. Umeona? Kwa hiyo ushapata picha hapo hapo, tumecheza nimeclick hiyo kijani yako. Umeona hapa tunataka kubadilisha background ya nyuma. Kwa hiyo utashusha chini huko, utaikuta hii duara lako ile ambalo lina rangi kabisa, ile duara unaangalia kijani yako ni wapi. Hii kijani iko hapa. Hii hapa rangi ya kijani hii hapa. Kwa hiyo utabinya ya hiyo hapo, unaona inabadilika rangi kijani yako. Kwa hiyo utakoleza tu zaidi, yaani wewe mwenyewe unaamua rangi yako hiyo ikoleze vipi. Umeona hapo tayari kijani, unacheza na kijani tu. Utabinya hapa kwenye hizi na nini zitatokea zingine. Unaona utaiongeza hapa kijani tena unaiongeza. Yaani ni wewe mwenyewe hapo tunaikoleza kijani zaidi. Umeona? Hapo tumecheza na kijani tu. Kwa hiyo utaifunga nani yako hapo, utaifunga, nafunga yote element yako. Sasa tunataka kuangalia picha yetu ilikuwa vipi. Picha yetu ni hivi. Kabla ilikuwa hivi, lakini sasa iko hivi. Kabla, baada, kabla, baada. Sasa hiyo tayari tunataka tuje tucheze na ngozi ya mtu, yani color ya mtu. Sasa tutachukua Lumetri hii Lumetri tutakuja kuitupia hapa pap. Tunakuja sasa kucheza na color ya mtu, rangi ya mtu. Tunaenda pale pale kwenye HSL secondary, nabinya, hatua ni zile zile. Unaona? Lakini hapa sasa utabinya hapa, utakuchukua hii kwenye add color hii. Umeona? Utabinya haka kakasa katikati, utambinya mtu huyu wa kwanza, utaenda tena, utambinya wa pili, utaenda tena, utambinya huyu wa tatu, lakini huyu wa tatu bado hajakubali. Utabinya paka ioneshe huku ime. Okay. Utachukua tena, utabinya huku kwenye ngozi ya uso, angalia kama itakubali. Utajaribu hivyo hivyo na kwa watu wengine hivyo hivyo hivi hivyo utaenda. Okay, nadhani hapo hapo tayari, ndio maana unaona ibadiliki. Kwa hiyo utashusha chini kama kawaida, utafika hapa kwenye blur utaweka 6, utafika hapa kwenye denoise utaweka 5. Sasa hapa hatubadilishi tena kijani, hapa tunabadilisha ngozi, ambayo ngozi yetu ina uwekundu fulani. Kwa hiyo tunaiongeza, tunafika hapa Kuja kuiongezea hapa hapa, tuone je itaongezeka. Unaona hiyo ngozi inapanda hapo, unacheza na ngozi tu hapo hapo, ni ngozi tu peke yake. Umeona ngozi yetu ishaanza kubadilika, sio ishaanza, yani imebadilika tayari. Umeona? Kwa naangalia tu hapa ni sehemu gani pamepelea huyu, au wengine imeshakubali vizuri, lakini huyu mmoja peke yake bado, huyu mama hapa ya hapo tayari sasa. Lakini ukishafanya hivyo, mimi binafsi nikishamaliza hapo nakuja huku kushusha kidogo saturation huku chini, tashusha hapo. Okay, okay, kuja hapa chini. Okay, sorry, samahani, takuja huku chini. Mimi nikishaweka hivyo nakuja huku chini kabisa huku, nashusha ile yangu hapa, nakuja kushusha saturation hapa kwenye hii hapa, naweka 90. Sitaki nani yangu ikolee sana, sije ikaboa. Alafu pia nakuja hapa kwenye hii ya pili napandisha sharpness, naweka 14. Mpaka hapo picha yangu imebadilika kwa asilimia kubwa. Unaweza ukaona kitu cha kwanza nilianza kucheza na rangi, na mute zote hizi, picha yangu ilikuwa hivi. Cha kwanza nilianza kucheza na background ambayo ni green, nilipandisha ikaja hivyo. Ya pili nikaja kucheza na ngozi, ndio nikaipandisha ikawa hivi. Umeona? Kabla baada, green nayo kabla baada, kabla baada. Simple kabisa. Asante sana kwa video hii. Nadhani kama ukiwa unaisikiliza taratibu na unaitazama taratibu utaielewa.